Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, welcome Bdazzo Media. I'm back again, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Karibu sana baada ya muda mrefu sana kutokuwa hewani on back at the business right now. Yes, moja kati ya story ambayo ina trend na kumake headline kwenye digital platform zote ukizungumzia Instagram, Facebook na Twitter ni issue ya star wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz aka Pose kwa Pose. Yes, of course ni story ambayo ina trend kwa sababu tunaona story ilianza pale ambapo tunafahamu Clouds Media Group wana tamasha lao kubwa Tanzania linafahamika kama Fiesta mwaka 2022 baada ya kupoa kwa muda fulani hivi kutokuwepo kwa tamasha hilo, lakini this time around tumeona limerudi tena, limerejea tena. So baada ya tamasha hilo kurejea, tunaona basi kuna story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ya kumuhusisha kati ya media ya Clouds Media dhidi ya baba yake na Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose. Yes. Sasa story iko hivi. Story ilianza Mwijaku presenter all the way from katika kipindi cha Leo Tena kutokea pale Clouds FM. Tunafahamu ni moja ya mtangazaji mashuhuri kabisa na pia ni moja ya mtangazaji ambaye anahusika katika vipindi pale kutokea Clouds. Basi wapo mkoani walikuwa mkoani Sumbawanga hii kwa ajili ya kutangaza show yao ya Fiesta, na tunafahamu moja kwa moja kwamba Fiesta safari hii mwaka huu inaanzia katika mkoa wa Mwanza, lakini by the way all in all, basi wakampata babake na Ommy Dimpoz mzee Nyembo, akafanya naye exclusive interview moja kali sana, ambayo hiyo ndio ilizua gumzo katika mitandao hii ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter. Yes. Baada ya kufanya naye mahojiano kati ya Mwijaku pamoja na baba yake na Ommy Dimpoz, waliweza kuzungumza mengi of course, kwa nini bwana mzee Nyembo, namzungumzia baba Ommy Dimpoz, hayupo karibu na mtoto wake. Mzee bila yana aliweza kufunguka mengi, lakini pia mzee aliweza kufunguka kwamba hana mahusiano mazuri yeye na mtoto wake ambaye namzungumzia Ommy Dimpoz. Licha ya hivyo pia tena waliweza kuzungumza mengi zaidi kutokea pale, lakini pia alieleza hali halisi ya maisha yake. Mzee Nyembo alisema kwamba kwa sasa ameachana na kazi ya kuendesha malori, kwani alikuwa anaendesha malori, lakini this time around yupo anaendesha bajaji. Lakini pia alisema anamiliki bajaji mbili, lakini zote ndio hizo ambazo anafanyia kazi. Yes, sasa hiyo iliweza kuzua gumzo baada ya Mwijaku kufanya exclusive interview na mzee wake Ommy Dimpoz, yani Pose kwa Pose, na iliweza kuzua tafaruku hiyo video baada ya kwenda hewani kupitia official page za Clouds Media Group. Yes. Basi baada ya kwa video hiyo maneno yalikuwa mengi sana, watu walifunguka mengi, kwa nini wameweza wanaenda na matamasha yao bila kushirikisha wazee wa watu. Hivyo maneno yalikuwa mengi kwelikweli. Baada ya maneno kuwa mengi, Ommy Dimpoz ndipo akachukua hatua ya kutofumbia macho hilo swala na akaamua kwenda hewani moja kwa moja. Aliweza kuzungumza. Ommy Dimpoz alisema, attention to hashtag Clouds TV. Nimemkumbuka sana marehemu Boss Ruge, asingekubali kuona image ya mtu mwingine inachafuka kisa tu watu wanataka kupita na upepo wa mzee kama moja ya promo ya Fiesta. Lakini tupo kwenye dunia ya context, bora yao yaende ya wengine ya haribiki. Yes, hiyo ni moja ya posti ya Ommy Dimpoz ambayo aliweza kuiachia katika official page yake ya Instagram. Yes, baada ya kuongea maneno hayo mengi mengi kwelikweli, kuna video ambayo Ommy Dimpoz pia aliachia na kuishutumu moja kwa moja Clouds Media kwamba waliweza kumchukua mzee wake na kumwongelea maneno fulani ambayo yeye direct moja kwa moja Ommy Dimpoz hakupendezwa nayo. Yes. Sasa baada ya hapo tunaona Mwijaku naye akaingia katika page yake ya Instagram Pia akamposti Harmonize, I mean akamposti Ommy Dimpoz na kumwomba msamaha. Ommy Dimpoz aliweza kusema, I mean Mwijaku aliweza kusema tusameane kabla ya maharagwe. Aliweza kumposti picha Ommy Dimpoz na kusindikiza na caption iliyokuwa inasema, kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yalo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena, na yule aliye yajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya. Kupitia Ommy Dimpoz nimejifunza na maisha ndivyo yalivyo, unaweza kutengwa, kukasemwa, kudharauliwa na pia kuumizwa vibaya wale walioamini. Lakini je, ni nani aijuaye njia za Mwenyezi Mungu? Hao walokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni